Tafiti ambazo mmezifanya kama madaktari, lakini pia mara kadhaa mmekuwa mnawasaidia watu wenye magonjwa ya moyo. Ni kitu gani hasa mmegundua kwamba ndo sababu ya ongezeko la haya magonjwa kwa sasa? Kwa sababu magonjwa ya moyo yanatajwa kama magonjwa ambayo yanakuwa yakiongezeka siku hadi siku kwenye ulimwengu huu ambao tunao. Ni kitu gani hasa ambacho mmetafiti kama madaktari ama mmegundua kila mgonjwa anayekuja mara nyingi tatizo linatokea kwenye eneo hili, eneo hili, eneo hili?
Okay. Miongoni mwa kitu cha kwanza kabisa cha shida hiyo ya moyo, ya magonjwa ya moyo ni shinikizo la damu.
Okay.
Shinikizo la damu. Na mgonjwa yoyote mwenye shinikizo la damu au kwa lugha nyingine tunasema pressure, ni yupo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya moyo, kwa sababu shinikizo la damu unagusa damu, unagusa moyo wenyewe kupampa. Ambapo ili useme shinikizo la damu lazima urudi kwenye mtindo wa maisha, kitu tulichokiongea mwanzoni. Kwa hiyo tukianza kuzungumzia au tafiti zinazofanyika, tafiti zilizofanyika zote zinagusa shinikizo la damu kama ndio chanzo cha kwanza miongoni mwa chanzo cha kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu kuna wengine wana magonjwa ya damu kutaka kuzaliwa nao, tunasema congenital heart diseases, lakini mtu ambaye hana shida yote tangu kuzaliwa nayo, shinikizo la damu ambalo linatokana na mtindo wa maisha ambapo nilitangulia kusema vyakula, kufanya mazoezi, kupumzika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shinikizo la damu ni tatizo mojawapo la kwanza. Tatizo lingine ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara, sigara ina kitu kinaitwa nikotini. Nikotini ile kemikali ina yenyewe inapelekea kuongeza, inasababisha kuongeza moyo kupampu kasi kuliko hali ya kawaida. Na kuna nikotini ni sawa na tulikuwa mwanzoni watu walikuwa wanaambiwa mtu akiwa na shida ya damu, pressure ya kushuka ama shinikizo la damu la kushuka, hata kama yuko nyumbani mpe majani ya chai. Majani ya chai yana kitu kinaitwa caffeine. Ukimpa ile caffeine inasaidia kupampu haraka damu, anaweza kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, lakini pia na uzito kupita kiasi. Uzito kupita kiasi. Na tunaposema uzito kupita kiasi kwa lugha ya kitaalamu inaitwa obesity, watu wanajua ni unene, wala sio unene. Uzito kupita kiasi, obesity. Unapima kilo zako, unagawanya kwa urefu ulionao. Kwa hiyo kama wataalamu pia tunashauri watu lazima wacheki afya zao na kujua una uzito kiasi gani. Uweze kupima kilo zako, upime na urefu wako, utajua upo kwenye stage gani. Sababu
Unaweza kawa mnene lakini
sio obese au au na obesity.
sio obese Kwa hiyo kinachoangaliwa zaidi ni kilo zako zinaendana na urefu wako.
Ndio.
Okay, sawa. Mimi leo nitaenda kupima nijue kabisa kwamba pengine mwili wangu unaendana sasa na urefu, unaendana na kilo nilizo nazo, na nikikuta ziko urefu ulingana na kilo.
Okay, tuseme kitaalamu zaidi tunapima uzito. Fikiria una kilo 70 na una urefu kama mita 1.7. Ukipima hapo 70 ugawanye kwa 1.7 mara mbili inakuja kama 24 BMI, tunasema body mass index. Upo kwenye normal condition kwa sababu inatakiwa izidi 30. Hata wewe tu unaweza ukaingia, naona siku hizi kuna application nyingi sana, unaandika mimi na kilo kadhaa, unaweza ukapima urefu ukakadiria, ukaweka pale na calculate. Ikizidi 30 upo kwenye hali ya obesity ambayo ni hatari kabisa, kusababisha shinikizo la damu, lakini pia inaonyesha kuna shida, kuna mafuta mengi katika mwili ambayo unatakiwa uanze mchakato wa control.
Sawa. Kwa mfano mimi hapa ukinikadiria nina mita ngapi?
Kitaalamu hatuna makadirio.
Hamna makadirio.
Sayansi hatufanyi makadirio.
Sawa, tumsikie huyu hapo kwenye line ya simu alafu tutarejea. Hakikisha tu mtazamaji umepunguza sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu yako. Kwenye line ya simu, karibu sana. Hello, habari ya uzima? Hello. Ya, nipo na dokta hapa. Tafadhali punguza sauti ya runinga yako alafu tusikilizane kupitia simu. Naam.
Kinyamwezi.
Uko Wapi? Uko wapi?
Pugu, Dar es Salaam.
Pugu.
Pugu Kinyamwezi, Dar es Salaam.
Okay, wewe ulikuwa una nini cha kuchangia kwenye hiki ambacho tunakijadili hapa?
Mzee wa kanisa la KG huko Pugu Kinyamwezi.
Naam, karibu kwa mawazo yako.
Kanisa namba yake tumkaribishe daktari aje tuelimishe kidogo huko na sisi huko kanisani kwetu. Piga na watu wengine, taalika watu wengine, majirani wa katika kawaida wamsikilize daktari kidogo.
Sawa, hapo mwishoni atapata nafasi kama atatoa mawasiliano yake, alafu mtaweza mkawasiliana naye. Sawa, huku tayari wanatamani watembelee makanisani kwenda kutoa elimu hii ya masuala ya moyo. Kwa hiyo umesema Dr. kitaalamu huwezi kunikadiria nina
Kisayansi hatufanyi makadirio.
Amfanye makadirio.
Hapana, ni kosa kubwa sana.
Ni kosa. Kwa hiyo kwa sababu unaweza ukamkadiria mtu, ukadirie umoyo, tukiufanyia hivi inakuwa ni hatari kwa maisha ya mtu.
Mwili wa mwanadamu ni kitu cha tofauti sana, unaweza kukushangaza.
Okay.
Unaweza kukushangaza, una maajabu mengi sana.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukamuona kinga za mwanadamu zinatofautiana na namna ambavyo mwili wa mwanadamu mtu mmoja na mwingine viko tofauti. Kwa hiyo kufanya makadirio kisayansi ni kosa kubwa sana, naweza kushtakiwa na wanaweza wakashikilia leseni yangu pia.
Sawa sawa. Na mtazamaji, tunazungumza hapa na mtumishi wa Mungu lakini pia ni daktari ambaye tuko naye hapa kwa siku ya leo. Kuna mengi ambayo tunajadili hapa na mimi natamani pia na wewe pia uwe ni sehemu ya haya ambayo tunayajadili kwa siku ya leo. Una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia ni kuruhusu sasa kuweza kupiga simu yako kwa muda huu mchache ambao tumebakiwa nao. Kama una mawazo, una maoni yoyote ama una swali lolote ambalo unatamani kumuuliza daktari hapa, itakuwa ni wasaa mzuri ambao unaweza pia na wewe kumuuliza ama kuzungumza naye. Lakini hakikisha tu utakapopiga simu yako upunguze sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu yako tu. Kuna ambao tayari wanatamani kwamba daktari afike katika maeneo yao na kuweza kutoa elimu. Sasa daktari, utatuambia unabaki hapa Tanzania kwa muda gani, ili watu pia wanahitaji elimu hii ya masuala haya, sababu ni masuala ambayo yanagusa sana jamii kwa sehemu kubwa. Utatuambia hapo baadaye. Lakini nambari za kushiriki ni 0758753939 na 0679753939. Lakini pia nambari hizo hizo zinapita hapo chini kwenye runinga yako, unaweza ukazitumia kama nambari za kuweza kuwasilisha kile ambacho unacho kwenye moyo wako, ama unataka kusema yale yaliyoko moyoni mwako. Ni huko huko tunapozungumzia moyo. Sasa sijui ni moyo mwingine huu.
Huu moyo hauna Hautunzi maneno.
Huu ni moyo usiotunza maneno. Sawa, tumsikie huyu kwenye laini ya simu afu tutarejea tena hapa. Kwenye laini ya simu, halo.
Habari ya leo.
Salama sana, habari ya kwako?
Nzuri sana, hongereni sana kwa kipindi kizuri.
Asante sana. Naongea na nani kutoka wapi?
Wewe naitwa John Daudi kutoka Chanika, Dar es Salaam.
Naam, karibu sana John kutoka Chanika, Dar es Salaam.
Mtumishi wa sana sana. Kanisa lake liko wapi?
Sasa mchungaji unaulizwa pia.
Tembelee huko kanisa lake tumsalimie huko.
Wanauliza kanisa liko wapi?
Kanisa liko Mwanza.
Yeah, kanisa liko Mwanza. Kwa wewe ambao unatizama, kanisa liko Mwanza, ndipo mtumishi wa Mungu ambapo akiwepo hapa nchini Tanzania anahudumu. Sasa baadaye tutamuuliza namna ya kumpata ili muweze kupata elimu nzuri hii hapa. Una nafasi pia wewe ambao hujapiga simu yako, lakini pia una swali unatamani kumuuliza daktari, ama una chochote ambacho umekisikia pengine ni kipya kinausaidia moyo wako, kinasaidia maisha yako kwa hiki ambacho tunakizungumza hapa kwa siku hii ya leo. Unaweza ukashiriki na sisi kupitia nambari za simu hizo ambazo zinaonekana hapo chini kwenye runinga yako, lakini 0758753939 na 0679753939. Swali linauliza, je, mtindo wa maisha unaweza kuwa sababu ya maradhi ya moyo? Je, mtindo wa maisha unaweza kuwa sababu ya maradhi ya moyo? Lakini mada kubwa ambayo tunaizungumza hapa, tunaiangazia afya ya moyo. Je, mtindo wa maisha unaweza kuwa sababu ya maradhi ya moyo? Umemsikia daktari namna ambavyo amekuwa akifafanua hapa. Kwenye laini ya simu, halo? Halo?
Hello?
Naam, kwenye laini ya simu unaongea na nani kutoka wapi?
Mimi nimerudi na John Daudi. Mpe namba yangu. Aje afungue na kutoka Dar es Salaam, aje afungue kanisa huko Dar es Salaam.
Sawa.
Kanisa yangu nitakuelewa.
Sawa, kuna shaka.
Sawa, tutapata nafasi ya kuzungumza naye hapo baadaye. Sawa, unatakiwa pia na kanisa ufungue Dar es Salaam sasa. Changamoto hii hapa. Naomba kujua dokta, ni kuna dalili ambazo pengine mtu akiziona anatakiwa ajue kwamba sasa hii ni changamoto ya maradhi ya moyo, lakini dalili hizo pengine watu wakiziona wanazipuuza. Ni dalili gani hizo muhimu ambazo mtu akiziona ajue kwamba hii ni dalili ya hatari ya maradhi ya moyo, lakini wakati mwingine zinapuuzwa?
Ndio, ya kwanza kama nilivyotangulia kusema ni maumivu ya kifua.
Maumivu ya kifua.
Maumivu ya kifua. Sasa kwa sababu kwenye kifua hapa tuna mapafu kushoto na kulia, kwa kuna magonjwa mengine yanakuwa yanatokana na maumivu mengine yanatokana na magonjwa kwenye mapafu, lakini magonjwa yanayotokana na moyo maumivu yake ni ya tofauti. Unasikia kifua kinabana, ni kama kuna mgandamizo, na yale maumivu nimetangulia kusema yanaelekea mkono wa kushoto. Kwa ukianza kuona unapata maumivu yanaenda mkono wa kushoto, sema ni kawaida, labda nilibeba kitu kizito au nilifanya hivi, jue kuna swala la moyo linahusika.
Yaani unasikia mkono unauma kabisa.
Ehe, mkono wa kushoto. Yale maumivu yanaanzia kwenye kifua, lakini baadaye kaenda kwenye mkono wa kushoto na anaweza kafika mgongoni, yakafika kwenye shingo au kwenye taya. Haya yanatofautisha kabisa. Ukiona hivi ujue ni dalili ambayo iko tofauti na magonjwa maumivu mengine ya kifua. Lakini shida nyingine ni shida ya kupumua. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema shortness of breath. Shortness of breath.
Sawa, tutarudi hapo kwenye hiyo shida ya pili. Kwenye line ya simu, halo? Halo? Bwana asifiwe. Njema sana, habari ya kwako?
Mungu ni mwema.
Amina, anazungumza na nani kutoka wapi?
Hapa niko Kilombero, Morogoro.
Naam, jina nani?
Ni Cambridge Mtega.
Karibu sana Mtega kutoka Morogoro.
Naona niko kwenye niko live hapa.
Naam.
Na mada nasema habari ya afya ya kwenye moyo kutokana na mtindo wa maisha.
Naam.
Ni sahihi.
Ndio.
Kwa wakati huu tunaoishi sasa hivi,
Ndio.
tumehama kabisa katika mifumo ile ya maisha ile ya yale maisha natural.
Ndio.
Tumeacha kabisa. Kwa hivyo tumefikia hatua kuingia kwenye mifumo ambayo sio sahihi ya kigeni.
Okay.
Na inapelekea kutufanya kwamba tuweze kuishi katika namna ambayo ya kuwa na magonjwa mengi katika miili yetu. Sasa cha msingi tunafikiri kwamba hawa wataalamu wetu tusaidie kurejea kwenye system ambayo wazee wetu walikuwa wakiishi hapo awali.
Okay.
Hata kuweza kuwa na maisha mazuri na muda mrefu bila kuwa na magonjwa ya mara kwa mara.
Okay.
Kwa hivyo kama utakuwa na uwezekano, fundishe namna ya kutumia vyakula asilia kwa wakati ulionao, basi hiyo nafikiri tunaweza kupunguza kwa sehemu kubwa sana magonjwa ambayo yameibuka ya sasa hivi, wala magonjwa ya moyo, maji, sukari na mengine kadha wa kadha. Hiyo inapelekea kwamba mfumo wetu wa maisha umehama kutoka ule asili yetu tuliyokuwa nayo ya uumbaji wetu, vile Mungu alikuwa ametuwekea tukiweza kutumia kiasili kulingana na mahitaji ya mwili wetu kwa uasili wake. Tumeacha tukaanza kutumia kemikali nyingi, viungo ya mboga, vyakula vya kemikali nyingi. Kwa hiyo inapelekea tu hata mfumo wa mwili unabadilika kwa sababu ya kemikali ambazo tunatumia katika mwili wetu. Hayo ni maoni yangu mimi.
Sawa, mimi nikushukuru sana kutoka Kilombero, Morogoro. Tutazungumza hapa na mtaalamu namna ambayo wanaweza wakatusaidia kurejea kwenye kula vizuri, lakini pia tukisema tumeacha kwenye asili, nafikiri hata kule zamani wazee wetu kuna vyakula walikuwa wanatumia ambavyo pia ni hatari na kusababisha maradhi kwenye mwili wa binadamu. Hilo tutalizungumzia wakati mwingine, maana bado kuna wewe mwenyewe umesema kuna baadhi ya vitu kwenye moyo tukivigusa tunaweza tukapiga mwezi na bado tusimalize. Ulikuwa unazungumza kitu hapo, tuendelee pale kwanza kwenye.
Ndio, nilikuwa naongelea dalili. Nikasema kuna dalili ambazo ni za muhimu kama ulivyouliza. Ya kwanza nimesema hiyo shida ya Maumivu ya kifua.
Okay.
Kwa hiyo wakati wowote ukisikia maumivu ya kifua, hii ni dalili mojawapo ya kutofautisha na maumivu mengine. Wengine wanachanganya na maumivu ya vidonda vya tumbo, wengine wanachanganya na maumivu yanayotokana na shida ya mapafu, lakini yanayoenda mkono wa kushoto kwenye shingo na nyuma, jue basi hiyo ni shida ya moyo.
Mkono wa kushoto, shingoni na nyuma, jua hiyo ni shida ya moyo.
mgongoni,
Hiyo ni dalili mtazamaji. Kama unapata maumivu sana mkono wa kushoto, nyuma, mgongoni, lakini pia shingoni, jua hiyo ni dalili ya ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Na hapo iko kwenye hatua gani? Ukiona
inaweza kuwa ni ya mwanzo kabisa. Na mara nyingi inatokea kwa watu wenye ule tunasema heart attack. Moyo umeshambuliwa ghafla, unaweza kupata maumivu ya ghafla hivyo afu yakaacha, ukapuuzia kama ulivyosema, ukapuuzia. Au inaweza kuwa ni endelevu, inakuja na kupotea, inakuja na kupotea, inakuja na kupotea. Ndio, lakini dalili moja hii ni dalili, maumivu ya kifua ni dalili ya mtu yoyote mwenye ugonjwa wa moyo. So moyo uko hapa. Kwa moyo ukipata shida yoyote lazima utapata maumivu ya kifua. Lakini cha pili ndio kushindwa kupumua. Mwanzo nilisema moyo unafanya kazi vizuri kabisa na mapafu. Kwa hiyo moyo ukipata shida, mapafu yanapata shida.
Shida.
Kwa sababu damu inapotoka kwenye moyo inaenda kwenye mapafu na nyingine inayotoka kwenye mapafu inaingia kwenye moyo. Kwa hiyo kuna wakati moyo unapopump damu ikaenda kwenye mapafu, inaporudi, kwa mfano nichukulie mfano mtu mwenye ugonjwa mwenye shida, tunasema moyo umeshindwa kufanya.